Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu mtazamaji, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018 ni Jumatano ya Majivu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yoeli sura ya pili aya ya 12 mpaka ya 18. Somo la pili linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 20 hadi sura ya 6 aya ya 2. Na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 6 na aya ya 16 mpaka ya 18. Tusikilize Injili. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na kukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu ya kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, wazo kuu tunalolipata katika masomo yetu ya leo ni kwamba Mungu anapenda moyo wenye toba. Tunapakwa majivu kwenye paji la uso kama ishara ya kuingia rasmi katika kipindi cha toba, siku 40 Kama ambazo Yesu alikaa jangwani. Majivu yanaonyesha kuwa tu wakosefu na ishara ya msalaba inaonyesha kuwa tunaye Mwokozi Kristo Yesu. Nguzo kuu katika kipindi hiki ni sala ambazo hudumisha upendo wetu kwa Mungu, kufunga ambako kwatusaidia kuipa nidhamu miili yetu, na mwisho kutoa sadaka ambayo kwayo tunajenga upendo kwa jirani. Mpendwa mtazamaji, katika somo la kwanza wana wa Israeli wanapewa ujumbe wa matumaini, wanahimizwa na Nabii Yoeli kumrudia Mungu, maana walimwasi kutokana na matendo yao maovu. Kutokana na maovu hayo walipatwa na adhabu ya kukosa mvua na mashambulio ya nzige. Mwaliko huu wa kutubu unawataka wamrudie Mungu, maana yeye ni mwenye huruma kwa walio tayari kumrudia kwa kuacha dhambi. Mwaliko huu wa unabii ni wa kila mmoja wetu na hasa zaidi katika kipindi hiki cha Kwaresma. Pendwa mtazamaji, katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kufanya matendo ya ndani ambayo kwayo mahusiano yetu na Mungu yanaimarishwa, na hili ndilo jambo la msingi. Waandishi na Wafarisayo walifanya mambo muhimu ambayo ni kusali, kutoa sadaka na kufunga. Pamoja na kwamba hayo ni matendo ya kidini, lakini Yesu anatuonya juu ya tabia ambapo walifanya hayo yote kwa lengo la kupata umaarufu na kujionyesha kwa watu. Tunaonywa vikali, kwa kufanya hivyo hatupati thawabu yoyote kutoka kwa Mungu. Ili matendo yetu yawe ya maana kwa ajili ya wokovu wetu, yawe yanagusa mioyo yetu na yasiwe ya maonyesho. Hivyo tunaposali tusipayuke, rejea Mathayo 6:7, wala kusali ili tuonekane na wanaotuzunguka na kuwafurahisha. Kadhalika utoaji wa sadaka isiwe matangazo ili kutambulika na kila mtu. Chochote tufanyacho, lengo lisiwe kumfurahisha binadamu, maana kwa kufanya hivyo hatupati baraka za Mungu ambaye huchunguza mioyo ya wanadamu. Sisi Wakristo hatuna budi kuwa na uchaji ambao ni tofauti na ule wa waandishi na Mafarisayo. Kile walichokifanya hawa ni maigizo tu na sio uhalisia wa kile kilicho ndani ya mioyo yao. Basi katika kipindi hiki cha Kwaresma tunahimizwa kufunga, kuongeza sala na kutoa sadaka. Tuwajali masikini katika kujinyima kwetu na sio kulimbikiza vitu kwa ajili ya kujinufaisha mara tu baada ya Kwaresma. Kipindi cha mfungo mtakatifu ni nafasi adimu tunayopewa na Mama Kanisa ili kurudisha neema ya kimungu iliyopotea ndani mwetu. Hivyo basi tufungue mioyo yetu kufanya mabadiliko chanya. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Almachius Martin Katunzi kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba. Nasoma mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea.